Huu mstari hapa, yule wa mwisho, njoo. Wewe unayegeukia nyuma, njoo. Unaitwa nani? Simama hapo hapo. Nani? Anita. Hapa tunakuona unatembea, lakini kivuli chako kimeshahamishwa kabisa na kipo katika ulimwengu mwingine. Nachokiongea unakielewa? Unakielewa Anita? Jina la pili unaitwa nani?
Charles.
Anita Charles. Unakumbuka ndoto zako unazozipata hususani za hivi karibuni?
Ndiyo.
Unajiona uko mahali gani? Unanisaidia haraka tumalize hili jambo.
Kuna siku niliota kama msiba.
Anayezikwa ni nani? Ni wewe ama ni nani? Haukujua anayezikwa. Fumba macho yako. Wewe mwenyewe ndio unayetakiwa kuzikwa, na hata sasa hivi umeingia hapa na hiyo roho. Fumba macho yako, nyosha mikono yako juu. Yes. Na kuamuru ibilisi shetani, pepo la mauti, pepo la mauti, achia. Unakunywa damu yake akiwa anatembea, na kuamuru kuanzia sasa hivi, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Toka humo ndani. Na kuamuru achia sasa, na kuamuru achia sasa, na kuamuru achia sasa. Hilo jeneza nalipasua vipande vipande kwa jina la Yesu wa Nazareti. Toka ndani ya mwili wake, toka sasa. Pepo la mauti, pepo la mauti, mauti na kuzimu, chia. Huna mamlaka. Unaachia uhai wake, unaachia uhai wake, unaachia uhai wake, unaachia uhai wake. Nasema unaachia. Hii ni amri, ni amri, ni amri. Cheers! Cheers! Sasa hivi toka humo. Nasema toka. Umeshaandaa kaburi, umeshaandaa jeneza, umeshaandaa mazishi. Halas! Mwache aende. Toka ndani ya mwili wake. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, na kuamuru kwa damu na moto, kila roho ya mauti iliyotumwa juu yako, Yesu anaenda kushughulika na saa hii. Yesu anaenda kuibomoa wakati huo. Yesu anaenda kuibomoa wakati huo.